Mimi kama kuna country yenye siwezi support hata kidogo, Mr. Speaker, ni Islam inaitwa Uganda hii. Hii msitu inaitwa Uganda hii. Hii siwezi tetea hata kidogo, Mr. Speaker. Kwa sababu hata sijui Ruto anafanya nini na hii Uganda. William Samoei Ruto, enda nyang'anya Wakikuyu ushuru hapa. Sanya 10 million, enda ununue Uganda yote. Enda hapa juu chukua pesa. Hao watu si waliuza gandamia, si waliuza dengu, si waliuza waru, si wameuza cabbage, si wameuza jaba. Enda chukua pesa hapa. Kesho weka tu pochi la biashara pale Thika Road. Gari yenye inapita inalipa pesa kwa pochi la biashara. Ikijaa 10 million, pea Raila Amolo Odinga tuingie nayo Uganda. Tununue Uganda yote mpaka Museveni. Tukishanunua tunawabeba kwa pick up, tukitupa kwa mto Lake Victoria. Hiyo land ibaki bure. Hakuna venye mtu anaweza tutusi na milioni yao moja ni shilingi moja ya Kenya. Alafu wanatutusi hapa. Na wasichana wao wanaongea kizungu inakaa Kikamba hapa Kenya. Wanafanya nayo made hapa. Mtu kazi yenye Mkenya anafanya na 12,000, mtu anakuja kufanya na 600. Hao pia ni watu wenye mnasema. Mganda ndiye ame break record hii Kenya. Kuna mama alitolewa Mganda mwenye amezaa watoto 17 kwa miaka 17. Yaani kila mwaka anazaa kama kuku. Ala pia wanatusi Kenya. Ati wanashika wa Kenya. Na nyinyi pia wa Kikuyu wenye mnaenda kuchokoza Waganda huko, nyinyi pia vumilieni kukaa kwa nini yenu. Mimi sijui nini nasumbua Kikuyu. Ati kidogo kidogo Mkikuyu ameshikwa Vietnam. Kidogo kidogo Mkikuyu si ameshikwa Uganda. Nyinyi pia mnaenda kufanya nini huko? Museveni, kama ni Kikuyu, shika na jela ujenge mwisho ya Uganda na Burundi. Kama ni Mjaluo, wachilie hapo hapo ni Migori, aingie kwao mguu. Lakini kama ni Kikuyu, peleka Vietnam afungwe huko karibu na msitu. Hao watu pia wanachokoza hapa Kenya.
Bwana usiku ema wuoyo, wacha mchezo usiku. Chukua microphone.
En bwana bwana nimo mina.
Ose mi usiku namba bangi. Wacha ubaguzi.
Oh, mia bwana.
Wacha ubaguzi.
Nataka wananchi waanze kuzoea sura yangu. Kesho naanza kupiga content nikiwa na kichwa tupu, kwa sababu nataka watu wa Orera wengine wananipigia bado hawajanijua sura. Mimi nasimama Orera Ward na mimi pale Orera Ward watu wananipigia simu sana ya kwamba Nywele Sauce kuja tusaidie. Mimi nataka kusema hivi. Leo sina maneno mingi. Leo nataka tu kuingia kwa mada, lakini before niingie kwa mada, kwa sababu ndugu yangu hapa amesema ati kuna kijana hapa anarudisha suti. Mimi nataka kusema hivi, my friend, Mr. Speaker, advice hao vijana wako. Hakuna haja mtu arudishe kitu yenye hana. Hakuna haja urudishe kitu yenye hauna.
Kweli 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 kweli.
Mtu anarudisha suti yenye inafaa aende nayo mahali mzuri, alafu anabaki na suti moja ya ODM. Kama ni kurudishia vitu zetu, turudishie vitu zetu zote.
Na ataapishwa
Turudishie suti yetu venye turudisha, rudisha 10,000, rudisha tinga tinga kisiagi ulichukua ya serikali, rudisha.
na pikipiki.
Rudisha pikipiki yetu, rudisha 900,000 ya Kithure Kindiki kwa serikali, rudisha suti yetu ya ODM, rudisha. Mimi nataka kusema hivi, hakuna venye mtu anaweza rudisha vitu nusu abaki na nusu. Hiyo ni kama hujarudisha. Lakini all in all, hizo vitu zote nikishasimama pale Orera Ward na nipite, hao watu waizi kama hao nitaweka jela. Point number 2. Nimesikia mtu amesema hapa ati ODM ina celebrate 20 years na haijawahi pitisha president. Kijana mwenye ameongea hapa, huyo ni kama ni Mganda ama Padhola au wenye tunataka kufukuza Kenya. Hakuna mjinga mwingine mwenye anaweza ongea kitu kama hiyo.
Kweli kweli.
ODM is the best party in Kenya.
Yes, yes.
In fact in Africa. Kwa sababu sisi ODM si lazima tu produce president.
We make
ODM ni academy. Hao watu wote wenye wamesema president wote wametoka kwa ODM. William Samoei Ruto bado ni senior ODM member. Hajawahi resign. Huyo bado ni ODM. Hata 2027 anaendelea kusimama na ODM. Uhuru Kenyatta tulitoa Amerika akiwa anavuta gamu. Tukaleta hapa Kenya. Tukaleta hapa Kenya. Saa hii amekuwa president. Courtesy of Raila Amolo Odinga. ODM imetoa kwanza wenye wanastumu ODM. Mtu anakuja hapa anasema ati yeye ana support DCP na anastumu ODM.
Kama mkubwa yake huyu mwenye anavaa koti za maiti huyo. Ndio juzi amesema ataenda benchmarking ODM. ODM iko na machineries. Kwani we mwanafunzi we uelewangi Gachagua akiongea? Gachagua anakuambia vizuri, ODM is the best party. Ataenda benchmarking ODM. We nawe unasema ODM haijawahi toa president. Na sasa hiyo anasifu Babu Owino. Babu Owino ODM ndimetoa Westland kama timu wenyewe anashinda huko. Ikamleta hapa. Sasa hii anafanya kazi vizuri. ODM imetoa Simba Arati kwa kibanda akiwa anauza mboga. Ikampeleka Kisii, sasa ni governor. ODM imetoa Sifuna kama Wabukusu wamemkataa huko kwao. Ikamleta hapa Nairobi akakuwa senator. Sasa hii ameguza mwili yake, amepata imejaza mkono. Anataka kutoroka. ODM imetoa ndugu ya Otieno Kajwang', Moses Kajwang', senator. ODM imetoa Gladys Wanga, mama mwenye mlikuwa mnasema ati hamwezi ongozwa na mama mwenye hajui kukojoa kwa balcony. Ndio ule sasa anakojoa kwa balcony. ODM imepea Boyd Were ticket ya ODM. Ndio ile anaenda kushinda wazee wenye wako na kiara kwa ndevu. ODM imetoa Kasmuel. Kama Kasmuel alikuwa anakimbia hapa kwa sita hapa Nairobi. Sasa hii ana represent ODM America. We bado uko hapa Jacaranda unaongelesha gunia, unasema ati ODM ni mbaya. Wewe uko na mbegu ya umaskini. Wewe unataka kusimama, hatunatangaza unataka kusimama Orera Ward, si wapi? Na baba yako hakuwahi simama hata prefect ya class 1. Wewe huna mbegu ya kusimama bwana.
Kabisa.
Ukiwahi ongea hapa, usiwahi ongelea ODM. ODM iliundwa kama bado hujui kuvaa boxer. ODM iliundwa kama bado hujui kuvaa boxer, kama bado naendesha tire.
Akitembea mguu tupu.
Wachana na ODM venye matako zimewachana. ODM is the best party in Kenya. Mambo ya pili, nimesikia watu wanaongelea hii mambo ya governor ya Nairobi. My friend, nataka niwaambie, hawa wanaume tumewajaribu na Nairobi umewashinda. Tumejaribu nani? Kidero ilimshinda. Mike Mbuvi Sonko na hizo mableng bleng zake ilimshinda. Tukajaribu huyu Mr. Denguman. Amepea watoto dengu na nini? Ndoo ya kuoga. Watoto wamehara kama nguruwe. Huyu hawezana Nairobi. Sasa ndio tukasema raundi hatuta trust mwanaume tena kwa hiyo kiti. Tuna trust mama. Na nimesikia mtu anatoka hapa anastumu huyo mama. My friend, usiwahi kula kwa sahani alafu unagonga sahani teke. Wacha kunywa kwa sahani yenye umekulia. Huyu mama ndiye amefanya hata unavaa nguo ya white. Huyu mama ndiye amefanya hata sasa unaishi kwa nyumba ya nini? Ya mawe. Kitambo ulikuwa unaishi kwa nyumba ya mabati kama nguruwe. Kagure amekutoa kwa nyumba ya mabati, amekupeleka kwa estate. Wacha kutusi huyo mama. Kagure ndiyo governor 2027. Kwa sababu huyo ndio mama mwenye ako na pesa. Na huyo chama ni KPP ya Agnes Kagure. Chama ni KPP na Kagure ndio mama mwenye ako na maono, mama mwenye ako na pesa, mama mwenye anapigia Raila Amolo Odinga, Raila anashika. Huyo ndio mama mwenye anakuwa governor. Hao watu wenye mnasema sijui nani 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 hawa. My friend, hakuna kitu hapo. Nataka kuongelea kidogo hii mambo ya Waganda. Hii mambo ya.